Mabeyo, jina jipya kutoka kwa msanii Harmonize baada ya kuanguka pale Benjamin Mkapa uwanja. Amejipa jina kwamba anajiita Konde Mabeyo. Yeah, as you know, tunaelewa kwamba Konde Boy ndo anatrendi kwa wiki hii na ametrendi toka wiki iliyopita, wiki ya Mwananchi. Na today nataka tufanye uchambuzi mmoja kuhusiana na show ya wasanii watatu kuanzia Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy mwenyewe na Official Alikiba. Tunajua show zao zimekuwa ni bab kubwa na show zao zinasumbua sana hapa Tanzania. Kwanza Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameonyesha influence au ameonyesha ubunifu wasanii wenzake, saizi wameanza kumuiga kupitia show zake. Diamond Platnumz ameonyesha ujuzi na ubunifu mkubwa sana. Yeye alianza kushuka na helikopta ni kitambo sana, zaidi hata miaka 3 au 5 imepita. Aishawahi fanya show nyingi za ajabu na amefanya maajabu, bado anatikisa mpaka kupewa jina la Electric Fire, yani mashine ya jukwaani, ni hatari sana. Na ukija kucheki kwamba Diamond Platnumz amekuja kuwa influence wasanii gani, na wasanii ambao amewa influence Diamond Platnumz ni kama tumeona performance jana Jinako na Billnass walivyoingia pale uwanja wa Benjamin Mkapa, waliingia na kitololi ambacho kinatumikaga sana naonaga uwanja wa ndege airport kusafirishia mizigo. Jana basi wenyewe ndo waliingilia hicho kitololi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Diamond Platnumz anawa influence watu wengi, wasanii wengi kufanya ubunifu kila siku, na wasanii hao kila siku wanaonyesha uwezo wao kwenye kujitahidi na wenyewe kubuni waji. Kama Rayvanny tumeona juzi kwenye show ya Kahama alikuja na kitu kama fuso, alikuja na tipa ya mchanga, amepanda pale juu na akawaimbia mashabiki ya maboko, kwa kikawa ni kitu kizuri, watu wakafurahi. Na show ya Diamond Platnumz iliyofanyika juzi kati ambayo amefanya siku ya Simba Day ilikuwa ni show kubwa sana, babu kubwa, watu walifurahia alivyotua mwenyewe na helicopter nini. Kwanza ambacho Haji Manara alilopoka kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, alisema kwamba siku hiyo Diamond Platnumz alikuwa na hofu sana, alikuwa kwamba ategemei kushuka pale Taifa, lakini ndio ilikuwa hivyo. Kwao alipokuwa mle ndani alikuwa anaomba dua kila mara ashuke afanye show fresh, lakini tukaja kuona Makonde mpenda sifa na sifa zake zimeonekana jana baada ya kutulia mgongo kutoka futi 6 mpaka chini. So poa, Konde Boy amerusha sana, watu wengi wamefly kutokana na show ya Konde Boy, japokuwa juzi kati wanakuambia furaha isizidi kipimo siku zote. Mimi nahisi Harmonize furaha yake ilizidi kipimo. Tunajua juzi alikuwa kwenye show kubwa ambayo ilikuwa ni show ya CCM ambapo Magufuli alikuwa anazindua kampeni za mwaka 2020 ambao tunajua uchaguzi utakuwa tarehe 29 mwaka huu mwezi wa 10 Oktoba. Na kitu ambacho Harmonize kilimpa sifa ni show ya juzi ambayo alifanya pale CCM kwenye mashabiki wa CCM. Alifanya hivi kwamba show yake alimuinua Rais Magufuli na nyimbo yake ya Kwangwaru akacheza nini, ikawa ni furaha sana. Na Harmonize alivyoonyesha vile, basi aliona kwamba siku ya Yanga Day basi atafanya makubwa na atafanya vitu vikubwa, lakini kaja ndivyo sivyo, akaja kumwaga razi mbele ya mashabiki na hazila ya wa mashabiki wote wa Yanga. Ndio hicho ambacho kinatendi sasa mtandaoni na kinakita na kusumbua headlines za vichwa vya habari kwa sasa. Na leo nataka tuongee kidogo na mashabiki mbalimbali kuhusiana na uchambuzi wa show ya Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize. Nitakuwepo na kijana mmoja ambaye ataiongelea timu Mondi, mwingine ataongelea timu Kiba, mwingine ataongelea timu Harmonize. Kwa tukae stay tuned tusikilize uchambuzi wa mashabiki ambao wako nje na wanashabikia.
Hii hapa sauti mtoto wa Morogoro wanamuita Mocha Boy, Chumanoto Stiliwaya. Nimezaliwa Singidani, nimekulia Morogoro, Karume Sultani area Kikundi. So siri bwana, mimi ni shabiki wa Yanga. Miaka 900 bandika bandua. Nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda, chupi kilemba, msiba shoga una matanga. Mtoto wa Morogoro huyo. Mimi Simba sikubali hata icheze na jiwe. Amini kwamba. Alafu mimi namkubali Diamond.
Namkubali Alikiba, ila Alikiba anajua sio siri, mnajua. Ana sifa, mstaarabu. Watu wanamlilia anavyokuambia. Wamama hadi wamekaa vikao wanasemaje, kwa nini wanaoa Kenya? Diamond ameoa Kenya, Alikiba kaoa Kenya. Wanashangaa kwa nini wanaoa Kenya kati wanawake wazuri wapo Morogoro, watu wa Kinyaturu, wa Kinyiramba. Mimi namkubali bwana sana Alikiba bwana. Alikiba ana makuu. Ila show ya Harmonize so siri ni kwa mnadani napiga minada hivi. Nimeikubali. Diamond amepiga show nzuri, nimesikia ameshuka na helikopta. Alikiba kapiga show nzuri kule Chamazi, watu wa Mbagala, nauli asila kipaja jogoo, nauli mua kule. Kikosa gari unapita dirishani. Mtu miaka 3 hajakaa kwenye city. Umeona eh? Mimi ndio hivyo bwana, mimi napatikana Kinyerezi au Lugalo, Mbezi kwa Bunju pale, utaniambia nini? Safi, nipo pale yani fresh. Kwani urudishe kwa ripota wenu mkubwa, mimi ni shabiki mmoja hapo.
Yo, it's your boy hapa Montiz. Kusema kweli bwana, show mimi nimeipenda. Show aliyofanya Harmonize, aliyofanya Alikiba, aliyofanya Mondi. Mondi ongo mbaya alitoa show, big show, shout out kwa Simba wote Simba. Simba alifanya yake. Ongo mbaya alingurumisha pale mitaa ile, watu waliburudika, alifly. Aliweka intention pale kushuka na chopa nini, kiroho safi. Sekta ya nanilia Konde Boy Gang, Konde Boy alizingua. Alivyoanguka tu pale, concentration yote ikapotea. Alipiga ndio show lakini bado alikuwa na maumivu sana. Tumemwona anajichua sana sasa hivi mtoto wetu live. Ila Kiba shout out, Kiba hatari, Kiba ni anaimba, Kiba ni noma, Kiba ni mwana Yanga toka old school shit, tunamkubali kaka yetu Kiba, King Kiba. Hivyo it's your boy Montizi hapa. Niko na mwanangu Mandingo pale kati, Masesyo Online, tunakubalika. One love.
Ya Mandingo in the house, mkubwa wa kazi iko wazi. E bwana, mi naenda kuongelea kuhusu swala zima la mkubwa wa kazi, blaza mkubwa Alikiba, kutokana na varangati linalotokea sasa hivi hapa kuhusu harakati za siasa huku na michezo, wote wanapiga shangwe nini, wanafanya harakati zao ku make sure kwamba mambo mengine baadaye yanaenda safi tu. E bana, kuhusu swala la muziki na kuhusu swala zima la harakati za show kuhusiana na Konde Boy, mkubwa wa kazi Mondi, blaza mkubwa Kiba, bwana, wote wamepiga kazi, wote wametisha, show kali. Ila sasa mi naongelea kipenzi cha roho, yani kipenda roho bwana, mi namuongelea Kiba. Bwana Kiba ana makuu, hajaleta mambo ya ajabu, amefanya kama jinsi anavyotakiwa kufanya. Blaza kama blaza, hapo ametisha kinyama, iko wazi, kila mtu anaelewa. Bwana ametisha, kazi zake nzuri, hajaleta mabalaa ya ajabu ajabu, hatujataka kuumia roho wasanii wake wala washabiki zake, iko wazi. Appreciate kwa maniga wangu, tuko maji hapa, Montizi Montizi yana
Yeah, yo yo. Montizi, Mocha Boy, Masesyo, Mandingo Jeyala, we out here.
pua milionea.